Tisona, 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 tisona.
Alhamdulillah wa salli wa sallim ala rasulillah sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuri al-fahmi wa tuwadihu lana ma ashkala hatta yufhama. Innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir 'aunaka ya mu'in. Rabbana la tamna'na 'anil 'ilmi bimani'in wa la taqta'na 'anhu biqati'in. Amma ba'du. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo ada, tukiwa tumekutana kwa mara nyingine tena katika kipindi chetu hiki cha Dini ni Tabia, lengo ni kuyapitia, kukumbushana na kujifunza katika yale ambayo wametufundisha ama wametuandikia wanawachuoni kwa lengo la kuzijua na kuzifanya vyema ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla hatujaanza huko, ada yetu ni kuwakumbuka waliotangulia mbele za haki, wazee wetu, mashehe zetu ambao kwa namna moja ama nyingine wao hasa ndiyo sababu na sisi kuwa hapa tulipo. Tutangulize ikhlasi zetu tatu kuwaombea Mungu huko aliko, Mwenyezi Mungu awarahamu na wafungulie rehema zake katika makaburi yao, afanye makaburi yao kuwa ni bustani za peponi na wala yasiwe ni mashimo ya motoni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tunamwomba Mwenyezi Mungu thawabu za ikhlasi hizi awapelekee wazee wetu na mashehe zetu na ndugu zetu katika imani, ayafanye makaburi yao kuwa ni bustani za peponi na wala asiyafanye makaburi yao kuwa ni mashimo ya motoni. Atujalie nasi pia kuwa na husnul khatima. Katika darsa ya mwisho tulikuwa tumefunga ama tumemaliza kuzisoma nguzo 17 za swala, arkanu sala, nguzo 17 za swala ambazo mwanzo wake ni nia na mwisho wake ni atartibu, mpangilio. Mwenyezi Mungu atuwafikishe yale ambayo tumeyapitia yaingie sehemu ya utendaji wetu wa kila siku pale tunaposimama kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo Mungu akipenda itakuwa ni kipindi chetu cha mwisho kwa kipindi hiki kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo tulielezea katika darsa iliyopita, kwa mujibu wa muda huu wa baada al-maghribi, tunapoingia katika mwezi wa Ramadhani, huwa sio tena ni muda wa darasa, bali ni muda ambao watu hukusanyika kwa ajili ya kufanya iftar baada ya kuwa mchana kutwa walishinda hali ya kuwa ni saimin. Kwa hiyo tukiingia katika Ramadhani, maana yake hatutoweza kuwa na darsa ndani ya muda huu, Bali zitakuwepo darsa za vipindi vya mchana ikiwemo tafsiru al-Qur'an al-Karim, tafsiri ya Qur'ani tukufu, ambayo kwetu hapa huwa kila siku baada salati al-asri isipokuwa Jumapili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa kipindi hiki chetu cha kila Jumatatu baada salati al-maghribi, baada ya kumaliza kipindi cha leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakuja kukutana tena katika kipindi hiki kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, panapo uhai na majaliwa, katika mwezi wa mfunguo mosi, baada ya kumaliza funga ya Ramadhani pamoja na funga ya sita, zile sita za mwanzo. Kwa kuwa tunaelekea katika mfungo wa Ramadhani, tukasema basi katika kipindi chetu cha leo tutagusagusa mawili matatu ambayo yanafungamana na ibada ya kufunga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili yatusaidie katika kutekeleza ibada yetu ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dakika chache hizi, kila ambacho tutakuwa tumewafikiwa, basi atupe taufiki ya kukipita katika namna anayoiridhia, ili tuweze kupata machache yanayofungamana na ibada yetu ya funga ya Ramadhani. Saumu Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi namba 2 katika kitabu cha Arba'in an-Nawawi anasimulia mmoja katika masahaba wakubwa, bainama nahnu julusun inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri la yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahadun. Anasema katika hadithi hii, bainama nahnu julusun inda Rasulillah, pale ambapo tulikuwa sisi ni wenye kuketi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukizungumza mawili matatu kuhusiana na maisha, kuhusiana na dini ya Mwenyezi Mungu. Ittala alaina rajulun, ghafla alituchomozea mtu, ghafla alituchomozea mtu. Ittala alaina rajulun, huyo aliyetuchomozea, shadidu bayadhi thiyabi, ni mweupe mno wa mavazi. Maanake alitokea mtu aliyekuja kuingia katika majlisi yetu tuliokaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini personality yake alikuwa ni mtu ambaye amevaa mavazi meupe sana yanayong'ara, lakini pia shadidu sawadi sha'ri, alikuwa ni mweusi mno wa nywele zake. La yura alayhi atharu safar, hapaonekani juu yake athari yoyote ya safari ndefu. Wala yaarifuhu minna ahadun, na wala hamjui yeye mtu yoyote katika sisi. Manake ni mtu ambaye mgeni machoni mwetu, amekuja katika baraza yetu, lakini pamoja na ugeni ambao tunamuona nao, hakuna anayemtambua yoyote kati yetu, pia haonekani kama anatoka mbali. Ndio ile la yura alayhi atharu safar, yani haonekani na athari, dalili kwamba anatoka mbali. Zamani ilikuwa maeneo ni yamejikusanya, hata huko ilikuwa ukisikia Kariakoo ni watu ambao wanajuana.
Kwamba Kariakoo yote labda imezungukwa na nyumba 10, 15, na nyumba zenyewe moja hapa, moja iko kule Uhuru, nyingine iko kule Lumumba, nyingine iko Jangwani, mbali mbali, kiasi kila mmoja anajua kwamba ndani ya Kariakoo kila anayekaa, na akija mgeni pia anajua kwamba huyu ni mgeni. Tofauti na leo Kariakoo imejaa watu, wakati mwingine hata yule unayekaa na nyumba moja pia unaweza kukaa miezi 6 hujamjua. Umepanga kwenye ghorofa wewe, mpangaji mwenzio ambaye milango yenu inatazamana katika floor yenu, pengine kuonana naye umeonana naye siku anaingiza vyombo, anahamia. Baada hapo kumuona tena, naye hakukuona tena. Wakati mwingine unaishi na mpangaji mwenzio katika nyumba mpaka unajiuliza siku hivi yule mpangaji bado yupo au amehama, amehamia mwingine. Sasa wakati huo haikuwa hivyo, ilikuwa ni kijiji kichache chenye watu wachache ambao wanajuana. Kwa yule mtu amekuja, Bin Khattab anaelezea kwamba huyu hakuna yeyote anayemjua kati yetu. Alikuja hata mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, akachegamiza magoti yake huyo bwana mbele ya magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, na akaweka viganja vyake juu ya mapaja yake. Baada ya mkao wake huo kuonesha yuko makini na yuko tayari kwa kitakachoendelea baina yake na Mtume Muhammad, akaanza kumuuliza maswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhbirni anil Islam, e mjumbe wa Allah, naomba nipe habari kuhusiana na Uislamu. Mal Islam, Uislamu ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mal Islamu, akaeleza mambo matano: shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Kwanza ni shahada, moyo wako ukiri juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwepo wake na haki ya kuabudiwa kwake, lakini ulimi wako pia uthibitishe kwa hiyo imani ambayo inayotakiwa yumo ndani ya moyo wako. Moyo wako ukiri na kuthibitisha juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ulimi wako nao uthibitishe kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema la pili, iqamatu sala, kusimamisha na kudumisha sala. Maanake uziswali swala tano yaumiyan, kila kukicha, muda wa kuwa hauna dharura ya kisheria inayokufanya usiswali. Lakini sio tu kuswali kila siku, bali kuzidumisha, maana yake kila swala ndani ya wakati wake ukifika uswali. Sio masala kwamba leo kwa kuwa upo kazini unasali sala mbili ambazo ndo mchana upo kazini unatafuta riziki, lakini kama ukichukua likizo kazini kwako umekaa nyumbani, pengine hata moja uipate. Sivyo hivyo. Uislamu nguzo zake baada ya shahada ni iqamatu sala, kusimamisha na kudumisha sala. Jambo la tatu, itau zaka, kutoa zaka. Ni msiba mkubwa huu leo kwa Waislamu wafanyabiashara, ni matatizo makubwa. Kila mmoja alichokuwa nacho anaona hakitoshi, anafikiria kuongeza. Kuona hakitoshi masala mengine, na kufikiria kuongeza, endelea kufikiria, lakini ndani ya uko kuona kwamba hakikutoshi na kufikiria kuongeza, ukumbuke kwamba una haki za watu katika mali unayoimiliki. Haki hiyo inapitia mlango gani? Ni huo mlango wa itau zaka, kutoa zaka. Manake mali yako ikifikia kiwango fulani, sheria inakwambia kwamba katika kila mzunguko wa mwaka, umeanza biashara Shawwal au umeanza biashara leo Shaabani, basi ikifika Shaabani mwakani, aje mwenye kujua mambo ya mahesabu na mwenye elimu ya zaka akupigie hesabu ya kile unachokimiliki, Atakwambia kwa hiki unachokimiliki unatakiwa utoe zaka kiasi fulani. Leo mambo yamekuwa tofauti na watu si wengi, na hata ukiwakuta wale ambao wanashughulika na kutoa zaka, asilimia kubwa wamehama kwenye kutoa zaka, wanatoa sadaka. Ni vipi wamehama kutoka kwenye kutoa zaka na kwenda kwenye kutoa sadaka? Unamkuta mfanyabiashara mkubwa kabisa kwamba yeye anajua ana wajibu wa kutoa zakatul mali au zakatul tijara, zaka ya biashara, zaka ya mali, na mzunguko wake ukafika wakati ambao anatakiwa atoe ile zaka, walaalla na akapigwa hesabu akaambiwa kwa mabilioni unayomiliki wewe, mathalan unatakiwa labda utoe zaka milioni 250, milioni 250, au kwa pesa uliyokuwa nayo unatakiwa utoe zaka milioni 25, ndio zaka yako. Akishapigiwa hesabu hiyo kwamba yeye zaka yake ni milioni 25 au milioni 250 au milioni 10 ama kwa namna atakavyopigiwa hesabu, utaratibu unamtaka yeye aende kwa wanaohusika kuwapa ile zaka ili iwasaidie kutoka katika hatua moja ya kimaisha kwenda katika hatua nyingine ya kimaisha katika utafutaji na kupiga hatua mbele. Lakini leo ukiwakuta hao wenye kutoa hizo zaka na wakajua mafungu yao ya kutoa zaka, basi mtu ameshajua kwamba anatakiwa atoe milioni 25 za zaka, anachokifanya yeye atazichange zile 5,000 5,000 zote. Baada ya hapo anakaa mlangoni kwake getini, kila anayepita au waliokaa foleni anawapa 10,000 10,000 au 5,000 5,000. Au akapita katika msikiti, kwa kuwa ni mwezi wa Ramadhani, mwezi wa toba, pengine ndio mzunguko wake umeingia hapo, akaenda akawakuta watu wanasali qiyamul laili, akawapa bahasha 100,000 moja, au akawapa bahasha 50,000 50,000, au akawapa 20,000 20,000. Lakini maalasafi shadidi, kuna wengine wakajua kwamba ikiingia Ramadhani ndio wakati wa kutoa zakatul mali au zakatul tijara, ilhali kumbe ni vitu viwili tofauti. Ndani ya Ramadhani kuna zakatul fitri, nje ya Ramadhani katika mzunguko wa biashara, kutegemeana na mzunguko wako, kuna zakatul tijara au zakatul mali. Kwa hiyo leo utaona kwamba hata hao wenye wajibu wa kutoa hizo zaka hawatoi tena zile zaka zao, bali wanatoa sadaka na wenyewe wakidhani kwamba ndivyo wanavyofanya sawa sawa. Jibril alayhi salatu wassalam katika maneno aliyomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Uislamu, na Mtume anamjibu kwamba Uislamu ni shahada mbili, Uislamu ni kusimamisha na kudumisha sala, Uislamu ni kutoa zaka. Kwa wale ambao wana wajibu wa kutoa zaka, watafute wenye fani zao wawaelekeze namna ya kutoa zaka, wasiibadilishe zaka ya biashara, zaka ya mali, kutoka katika mfumo wa kutoa zaka na kwenda katika mfumo wa kutoa sadaka. Mwingine akatoa hela kuwapa watu hela ya sikukuu, ilhali kumbe kwake ndio zaka hii. Zaka hutaki kumpa mtu kwamba ni fedha ya sikukuu akavaa nguo za sikukuu, wakati mfumo wake wa maisha yote unahitaji kutengenezwa. Nimepata milioni zako 10, hii ndio zaka yangu. Mtafute mwenye kustahiki kwamba huyu ninamuona hapa, ugumu wa maisha aliokuwa nao ni kwa sababu hana cha kujitegemea katika maisha yake. Kaa naye, muulize nini anaweza kufanya, akipata mtaji gani anaweza kufanya biashara gani ya kuendesha maisha yake. Akakwambia kwamba mimi nikipata milioni 5 naweza nikafungua banda la Tigo Pesa. Mwezeshe. Tena mtafutie hata namna wakati mwingine ya kumwekea limit au usimamizi, ili umchunge chunge na yeye asije akachezea. Kuna mtu mmoja huko miaka ya nyuma, ilikuwa utoaji wake wa zaka yeye ilikuwa ni hivyo kwamba akishajua fungu lake la kutoa zaka ni milioni 10, huangalia kwa watu wanaowafahamu wanaomzunguka ni yupi anafaa kupewa zaka, maisha yake ni ya chini kabisa. Humtafuta akakaa naye akazungumza naye, ugumu wa maisha unaopitia, changamoto ni nini? Changamoto kwa sababu sina biashara, sina chochote, Sawa, uko tayari kufanya biashara? Ni biashara gani unahisi kwamba utakuwa huru kuifanya? Akimweleza akafikia namna kwamba akakubaliana, alikuwa akimfungulia mtu biashara tena hayo. Maanake kama hayo hujazingatia ukafunga, ina maana saumu yako haitosihi. Kusihi maanake ni kukubaliwa ama kufaa kisheria kwa mujibu wa vigezo na kanuni ambavyo vimewekwa katika jambo husika. Kwa la kwanza ni Islamu, ni Uislamu wa mtu. Ukiwa wewe ni Muislamu, hiyo ni sharti ya kwanza inayokutaka wewe ufunge. Maanake ukifunga saumu yako inakubalika. Lakini la pili, aqlun, kuwa na akili timamu. Ukiwa na akili timamu, maanake wewe kufunga kwako kuna sihi, ukifunga saumu yako inakubaliwa. Na jambo la tatu, naqaun min nahwi haidhin, kwa mwanamke ni kutakasika kutokana na hedhi, maanake awe hana hedhi na asiwe na nifasi, sawa na mfano wa hayo, wilada na mengineyo. Na jambo la nne, wa ilmun bikauni alwaqti qabilan lisawmi, na kujua kwamba huu ndio wakati wa kufunga, maanake ajue kwamba hii Ramadhani ishaingia. Mambo manne hayo kwa mujibu wa kitabu cha Durarul Bahia ndiyo mambo yanayomfanya mtu kwake kusihi kufunga kwake, yaani somu yake ili isihi ni haya mambo manne. Tumeelewana vyema? Lakini pia mbali ya kusihi saumu, pia kuna masala ya kuwa ni wajibu kwa mtu kufunga. Kuna sharti za wajibu wa mtu kufunga. Kusihi kufunga ni kitu kingine na wajibu wa kufunga ni kitu tofauti. Kusihi kufunga maana yake, yawezekana mtu kisheria hana wajibu wa kufunga, lakini ikiwa Uislamu wanao, akili timamu wanayo, haipo katika hedhi wala nifasi kwa mwanamke, na anajua kwamba hii ni Ramadhani, vinne vikitimia hivyo anaweza akafunga. Haijalishi kama yeye sheria inamwambia ni lazima afunge au kwake sio lazima kufunga, na akifunga saumu itasihi. Lakini kuna watu ambao sasa wao ni lazima kufunga, ni wajibu kwao kufunga. Wana vigezo vipi nao? Kitabu ikatuambia kwamba shartu wujubihi khamsatu ashya, sharti za kuwajibika kwake mtu kufunga au sharti za kuwajibishwa mtu kufunga ni mambo matano. La kwanza ni Islamu, Uislamu, wa taklifun, na kukalifishwa na sheria, maana yake kutoka kwenye utoto kuingia katika utu uzima, kubalighi, kuvunja ungo na lugha nyinginezo ambazo huwa zinatumika. Kuna utofauti wa mtu kuhama kutoka kwenye utoto kwenda katika ukubwa kwa mujibu wa dasturi ya kilimwengu au dasturi ya kinchi au dasturi ya ukanda fulani. Mfano kwa Tanzania, ukimzungumzia huyu ni mtoto, ni ambaye yuko chini ya miaka 18. Alikuwa na miaka 18 kwenda juu, manake tayari huyo ni mtu mzima, sawa sawa. Lakini ukija katika Uislamu wana kitu anaita taklif, kukalifishwa na sheria kunaanzia pale mtu alipobaligh, alipopevuka. Kwa mwanamke wanaita kuvunja ungo. Sasa masala ya kupevuka na kuvunja ungo hayazingatii umri maalum. Kuna mwingine anaweza akabaligh akiwa na miaka 13, mwingine 18, mwingine 15, mwingine miaka 9, mwingine miaka 12. Kila mmoja kutokana na hali ya mwili wake na mazingira anayokulia. Sasa huyu ambaye ana taklifu ya kisheria au anakalifishwa kisheria ni yule ambaye tayari amebalighi, kuzingatia na umri aliokuwa nao yeye mwenyewe. Kwa la kwanza ni Uislamu, la pili ni kukalifishwa na sheria, la tatu ni itaqa, uwezo. Ana uwezo wa kufunga. Anaweza kawa amekalifishwa na sheria na aweza kuwa ni Muislamu lakini hana uwezo, sawa, hana uwezo wa kufunga.
Kama ambavyo tutakuja kuona mbele, tunaposema mtu uwezo hana ni vipi. Lakini kiufupi tu, kufunga kunahitaji afya. Kufunga kunahitaji afya. Kwa ikiwa afya yako hairuhusu kufunga, maana yake wewe hauna uwezo wa kufunga. Wajibu wa kufunga ni kwa yule ambaye ana uwezo, maana yake kwamba akifunga kule kufunga kwake hakutopelekea kumdhuru yeye afya yake. Uislamu, sheria zimewekwa kwa ajili ya jalbil masalih wa daf'il madhar, ni kuhakikisha maslahi yanapatikana kwa pande zote na kuondosha madhara kwa pande zote. Ukiona jambo katika Uislamu ukaambiwa kwamba hili ni haramu, manake pamezingatiwa jalbul masalih wa daf'ul madhar, maslahi yake na madhara yake pamezingatiwa. Na si kwamba kila kinachokatazwa hakina maslahi hata kidogo, bali panachopimwa pale ni mzani. Pombe si tunaijua ni haramu, si ndio? Lakini hiyo hiyo Qur'ani inapoelezea masala ya pombe ikaelezea kwamba ithmuhuma akbaru min naf'ihima, masala ya kamari, masala ya pombe na mengineyo, kwamba madhara au madhambi yaliyokuwemo katika huko kunywa pombe, kucheza kamari ni makubwa kuliko manufaa yake. Wataalamu wa kubeti wapo, ukimuuliza mtu wa kubeti, kubeti kuna faida, kuna hasara, anakwambia kubeti kuna faida. Lakini kama utakaa naye kwa jicho la makini na kuzungumza naye vizuri, naye akakueleza hakika ya kubeti, kubeti kuna faida, kuna hasara, atakwambia faida ipo, lakini uwe na kismati pia. Unaweza ukashangaa wewe kila ukipanda pale unaliwa wewe tu. Sawa sawa, wenyewe wanasema kila siku muhindi anakutafuna wewe tu, kwa maana kutokana na kuto kupata bahati yako baada ya kuitengeneza ile mifumo ya kuicheza ile kamari. Kwa hiyo hata hiyo ubaya unauona wewe, manufaa yapo, lakini kilichozingatiwa manufaa na maslahi yapi makubwa. Idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Hii khairi na shari manake ni maslahi. Ndio usema upenda kusema kwamba Mtume aliposema ukitaka kulifanya jambo zingatia khairi, zingatia mwisho wake. Ikiwa jambo hilo ni khairi lifanye, ikiwa ni shari liache. Kipimo chepesi kwako kinachoweza kukusaidia, in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Ikiwa jambo hilo lina maslahi kwa Mungu na binadamu lifanye. Yani Mungu jambo hilo analiridhia, na watu wenye akili timamu pia wanaona kwamba ni sahihi hilo jambo lifanye, ndio kheri hiyo. Wa in kana sharran fantahi, na ikiwa shari iache, jikataze nayo, jikomeshe nayo. Ni lile jambo ambalo yawezekana kwa wanadamu lina maslahi yote, lakini ukija kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lina madhara ndani yake. Sawa? Kuna watu hucheza bahati nasibu, akacheza mara kwanza, mara pili, mara tatu, akapata mtonyo mle ndani yake, akashinda bingo. Aliposhinda akaambiwa umeshinda milioni 500. Akaulizwa umecheza mara ngapi? Nimecheza mara 5 tu. Haya hii ni madhara au ni faida? Ni faida. Sikaweka ile ndio kapata hela kubwa, kapata pesa nyingi, ni faida. Lakini je, faida hii kwa Mungu ikoje? Faida hii kwa wanadamu mwenye akili timamu ikoje? Wewe umecheza bahati nasibu ya 500 ukavune milioni 500 kwa ile 500 yako, maanake wewe umechukua haki za watu wengine. Tumefahamiana vyema? Ndio masala ya kheri na shari. Kwa hiyo palipozungumziwa itaqa, uwezo kwa maana ya kuzingatia afya ya yule mwenye kufunga, wasiha na afya njema.
Uwezo wa mtu kutakiwa kufunga, lakini pia mbali na uwezo tu wa kawaida, vile vile afya yake pia katika kufunga. Wa iqama, na jambo la tano ni ukazi, kwa maana asiwe msafiri. Haya mambo matano yakikutana pamoja, basi huyo mwenye kukutwa na mambo haya matano ni lazima kwake kufunga. Sawa sawa. Iqama, mkazi ambaye sio msafiri. Sheria ya fiqh inapomzungumzia msafiri, msafiri ana kipimo cha masiku. Hili lipo katika masala ya kupunguza swala, lipo katika masala ya kukusanya swala, lipo katika masala ya kufunga. Sawa. Msafiri anaruhusiwa kutokufunga kisheria, anasamehewa. Kusamehewa kwenyewe ni kwa kupewa badali, kwamba leo fungua, Ramadhani itakapokwisha, utakapokuwa upo umetulia, utalipa ile siku ambayo umeifungulia leo, kwa sababu leo uko katika safari na mashaka safari ni mengi. Kwa kwanza ujue kinachofanya mtu afungue ni mashaka katika safari yake. Sawa sawa. Anapozungumza msafiri, mathalan unatoka hapa unakwenda Dodoma, sawa, unakwenda Dodoma. Wenyewe wanawachuoni katika kuzungumzia vipimo vya kisasa vya kilomita ni kuanzia kilomita 75, wengine wanasema 80. Tuchukue ya kilomita 80, sawa, ndio kauli itakayokuwa sahihi zaidi kwetu, kwa sababu Waswahili tuna tabia ya kupunguza tusipotakiwa kupunguza, tuna tabia ya kuongeza pasipotakiwa kuongeza. Kwa hiyo tuchukulie kilomita 80. Ina maana kutoka hapa mpaka Chalinze kisheria unaruhusiwa kutokufunga. Sawa sawa. Msafiri anayetoka hapa akaenda mpaka Dodoma, maanake huyu ndo karuhusiwa hasa, anaweza akafungua. Anahesabika kuwa ni msafiri muda wake wote ambao ameianza safari mpaka anafika kule, na baada ya kufika kule pia anazo siku tatu zinazomhukumu kwamba yeye ni msafiri muda wa kuwa yupo kule ugenini. Unatoka hapa wewe unakwenda Dodoma kikazi, kule utakuwa na kazi ya siku mbili, maana wewe ni msafiri bado. Sawa. Lakini katika kufungua kwako wewe kama unatakiwa ujiwekee kipimo kwamba mimi ninaondoka hapa Dar es Salaam na kwenda Dodoma, mashaka nilokuwa nayo ni wakati huu nasafiri mpaka nafika kule. Nilipofika kule Dodoma sikupatwa na shida yoyote, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakihama mji kwenda mji mwingine lazima afya yake itetereke. Akitoka pwani kaenda bara, akifika kule lazima kidogo aumwe, pengine wanasema upepo umemkataa, mpaka kae siku mbili tatu ndo anakaa sawa sawa. Sasa wewe ambao umekwenda kule afya yako ikatamamu, umeondoka leo asubuhi, umefika kule jioni, maisha yako yanaendelea. Ina maana japokuwa unayo ruhusa ya kiusafiri, kwa maana leo ulipofika, kesho siku ya kwanza, kesho Jumanne siku ya kwanza, Jumatano siku ya pili, Alhamisi siku ya tatu, masaa 72 yani. Pamoja na kuwa unayo ruhusa ya kiusafiri kwa masaa 72, lakini kama afya yako iko tamamu, funga. Hauna haja ya kutengeneza viporo ambavyo havina lazima wewe kuvitengeneza. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukazi kwa yule ambaye sio msafiri, lakini yule ambaye ni msafiri kisheria anaruhusiwa kuto kufunga muda wa kuwa yuko safarini. Lakini mwenye kitabu pia akatuambia yajibu saumu Ramadhana bi ahadi umuri khamsa, ni wajibu kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa moja ya mambo matano. Kule nyuma tumesoma sharti za kusihi kufunga, mtu akitaka kufunga azingatie vitu gani, lakini pia tukasoma nani anawajibika kufunga. Sawa, hapa tunasoma wajibu wa kufunga. Sisi tumeelewana hapo? Kuna utofauti wa nani anawajibika kufunga na kuna utofauti wa wajibu wa kufunga. Anasema ahaduha, la kwanza, bikamali Shaabana 30 yauman, Ni kwa kukamilika mwezi wa Shaabani masiku 30. Tumeelewa? Shaabani ikikamilisha siku 30, maanake ilipofika mwezi 29 tukaangalia mwezi utaandama haukuandama, ikifika 30 hakuna khiari wala hakuna cha kutazamia. 30 leo Shaabani, kesho tuamkie kufunga. Wathania, na la pili yake, biruyati lhilali fi haqqi man raahu wa in kana fasiqa, ni kwa kuonekana mwezi mwandamo kwa yule ambaye ameuona huo mwezi, hata kama yule aliyeuona mwezi ni mtu fasiki, ni mtu mshenzi wa tabia, mtu muovu, lakini kitendo tu cha kuona mwezi umeandama tayari kwake kuna wajibu wa kufanyaje? Wajibu wa kufunga tayari upo. Ajue kwamba Ramadhani ishaingia, hapa kuna wajibu wa kutakiwa kufunga. Sawa. Kuna watu wakati mwingine huacha kufunga, ukimuuliza mbona hufunge, anasema ndugu yangu, hayo niliyokuwa nayo hata nikifunga naona ifunga hata haitopokelewa. Au mwingine akamwambia mwenzie hasa, yani wewe kwa hayo unayoyafanya haulali wewe bila ya kuzini, wewe haipiti wiki ila umetembea na watoto za watu wawili watatu, na mwenyewe anaona fahari. Haikupiti siku ila umekunywa pombe, haikupiti wiki ila umekwenda klabu na kufanya mambo ya kishenzi mengi. Yani wewe ni fasiki. Wewe kwa mujibu wa Uislamu ni mtu fasiki. Ramadhani imeingia ukaambia yani wewe bora hata usifunge kwa ufasiki wako uliokuwa nao. No. Ramadhani imeingia, wajibu kufunga, hata yeye pia unamhusu muda wa kuwa ameuona mwezi. Sawa? Kwa hiyo wewe ukiuona mwezi tumeandama, ule ndio mwezi umeandama, funga. Tuko pamoja? Lakini kwa thalithu, na la tatu lake, bithubutihi, kwa kuthibiti kwake huo mwezi, fi haqi man lam yarahu biadli shahada, katika haki ya yule ambaye hakuona huo mwezi lakini akapata habari kwamba mwezi umethibitika, umeonekanwa, tena kwa uadilifu wa kule kuonekana kwenyewe. Tuko pamoja? Warabiuha, na jambo la nne, biikhbari adli, ni kwa maelezo ya mtu mwadilifu. Sawa. Riwaya, maelezo yake ambayo mauthuqin bihi, mwenye kuaminiwa. Sawaun waqaa fil qalbi sidquhu, ni sawasawa ukweli wake uko ndani ya moyo, amla, au moyoni mwake sio mkweli, au ghairi mauthuqin bihi, au sio mwenye kuaminiwa. In waqaa fil qalbi sidquhu, ikiwa ndani ya moyo wake umetoka ukweli. Tunamjua huyu mtu ni mwongo mwongo, lakini akatuletea viapo na kutuambia kwamba mwezi umeonekana kweli na viapo, wallahi billahi, nashika na msahafu, akatuaminisha kwamba mwezi umefanyaje, umeonekana. Japokuwa tunamjua mwongo mwongo, lakini hawezi kufikia daraja ya kula viapo kwamba na kushika msahafu. Tumeelewa na uzuri. Na jambo la tano akasema bidhanni dukhuli ramadhana bilijtihadi, ni kwa kudhania kwamba imeingia Ramadhani, lakini kwa kufanya jitihada fi man ishtabaha alayhi dhalika, kwa yule ambaye jambo hilo limemchanganya, kumemchanganya hivi Ramadhani imeingia haijaingia, akaamua kufanya jitihada ya ziada. Kimazoea Ramadhani ikiingia huwa kuna mama fulani huwa hapiki asubuhi yeye. Ramadhani ikiingia huwa maeneo fulani hapafunguliwi katika ile migahawa. Yaani akajiwekea jitihada zake ambazo anajiridhisha kwamba hizi huwa zikitokea hizi huwa Ramadhani imeingia. Basi akizifanya jitihada hizo na akathibitisha kwamba kwa jitihada hizi Ramadhani imeingia, basi na yeye ni wajibu kwake au ni wajibu wa kufunga umechomoza. Kwa pamoja. Lakini tukizungumza kufunga ni mambo mawili, la kwanza ni nia na la pili pia ni kuitia nia usiku kwamba nimenuia kufunga faradhi ya Ramadhani, na la pili ni kule tuliposema kuacha ama kujizuia na vile vyenye kufunguza. Hapa kwenye masala ya nia Ni muhimu sana. Kuna watu husema kwamba haifai kunuia vile msikitini tukiwa baada ya sala kwamba nawaitu sauma ghadin an adai min yaumi fardhi shahri ramadhani hadhihi sana, kwamba kwa nini tunatamkishana nia, kila mmoja nuie. Haikuthibiti wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume ilikuwa baada ya sala ya Isha na wanuiza watu. Ni mengi ambayo hayajathibiti wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini muda wa kuwa msingi ni ule ule, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu in kana khairan famdhi wa in kana sharran fantahi. Muda wa kuwa ni khairi, haina shida. Kuna watu hawajui kunuia, vile ukitamkisha naye ndo ananuia. Sawa sawa. Kuna watu wanajua kunuia, lakini kiubinadamu tu yawezekana amekutana mambo akasahau kunuia. Baada ya swala vile ukamtamkisha mtu, ikawa ndio umemkumbusha nafanyaje pia kanuia. Tuko pamoja? Kwa sababu ikiwa hatutotamkishana na kuna watu wakafunga bila nia, hao hawana funga, kwa sababu funga ya Ramadhani hauwezi kufunga bila ya kunuia, tena kabla ya kuingia muda wa kufunga. Somo inaanza wakati wa kuchomoza alfajiri ya kweli. Sawa sawa. Ina maana kabla ya kuanza muda wa kufunga unatakiwa huo umenuia kufunga. Kuna mwingine anasema kwamba nitaamka usiku kula daku nitanuia. Vipi ukipitiliza? Manake ukipitiliza ukaamka jua lishachomoza ama somo ishaanza, wewe unaamka unasikia ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, ndio unastuka wewe. Hata kama hautokula muda huo, lakini ukinuia hamna saumu ya Ramadhani. Ni saumu ya sunna peke yake, na ambayo sheria ikasema kwamba unaweza ukanuia hata baada ya alfajiri, kabla ya jua kupinduka, unaweza ukanuia muda wote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa akitoka akienda msikitini kusala alfajiri, baada ya kumaliza ratiba zake za zobe, akirudi nyumbani anamuuliza mkewe, kuna chochote? Anaambiwa hakuna chochote. Akaambiwa hakuna chochote, anasema basi inni saim, mimi nimefunga. Alikuwa akinuia, lakini ni somo za sunna. Lakini zile somo za wajibu za lazima ambao ni saumu ya Ramadhani, na tukizungumza saumu ya Ramadhani tunazungumzia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tunazungumzia hata zile siku za kulipa. Si unadaiwa pia, utakuja kulipa nje ya Ramadhani, utaratibu ni ule ule, nuia usiku. Tuko pamoja? Usije ukatoka na dhana kwamba utaratibu ule ni ndani ya Ramadhani tu. Ramadhani ikiisha, masiku ambayo unadaiwa unaweza kulipa kwa kunuia subhi, umekosa. Kwa kuwa ile ni funga ya Ramadhani, hata kama unailipa, nuia vile vile kwa utaratibu wake kabla ya kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, ambako ndio mwanzo wa kufunga saumu ya Ramadhani. Sawa sawa. Tumalizie katika kipande anachosema wayajibu ma'a alqada'i lis-sawmi al-kafaratu al-'udhma, na ni wajibu pamoja na kulipa kufunga, ni wajibu pia kufanya kafara kubwa, wa ta'zir, na kufedheheshwa, ala man, juu ya yule ambaye afsada saumahu fi Ramadhana, ameiharibu saumu yake ndani ya mwezi wa Ramadhani, yauman kamilan, mchana wote, bijima'in tamin, kwa jimaa iliyotimia, tena athimin bihi lisawm, na ni mwenye kupata madhambi kwa kule kufunga kwake. Sawa. Wayajibu ma'a alqada'i alimsaku lisawmi, taendelea mbele huko. Anachozungumzia hapa ni kwamba kuna mtu amefunga mwezi wa Ramadhani, mchana wa Ramadhani akaamua kufanya jimai, akakutana na mkewe kwa makusudi.
Mchana wa Ramadhani anapata madhambi kwanza, hata kama ni mkewe, lakini kule kufanya mapenzi na mkewe ndani ya mchana wa Ramadhani kwanza anapata madhambi, na somo hiyo atakuja kuilipa pamoja na kafara kubwa Ramadhani itakapomalizika. Tuko pamoja? Na lazima tumfedheheshe hapo mtaani au barabarani kwamba huyu amefanya hili, anatakiwa afedheheshwe kutokana na kile alichokifanya. Tunaposema kafaratul udhma ni ipi? Kafaratul udhma sio ile masala ya kibaba. Kafaratul udhma yule aliyefanya tendo la jimaa mchana wa Ramadhani ilhali amefunga kwa makusudi, baada ya kupata madhambi na saumu yake kuharibika ama kuiharibu saumu yake, atakuja kuilipa ile funga pamoja na kafara kubwa. Kafara kubwa ni moja ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza, itqu raqaba, ni kumwacha huru mtumwa. Ni kwa kipindi hiko cha watumwa wapo, mtu kama anamiliki mtumwa alilifanya hili mchana wa Ramadhani, basi kafara yake amwache huru mtumwa, sawa sawa. Au fa in lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, ikiwa hana mtumwa basi na afunge miezi miwili yenye kufuatana. Miezi miwili ni siku ngapi? Siku 60, sawa sawa. Kwa hiyo atafunga miezi miwili mfululizo, atafunga miezi miwili mfululizo. Akipata bahati ya kwa 29 29 ana wasala, 30 kwa 30 ana wasala, 30 kwa 29 ana wasala. Lakini miezi miwili mfululizo atafunga kwa sababu ya jimaa mmoja aliyoifanya katika mchana mmoja wa Ramadhani. Ni mkewe, lakini ndio alokutana naye, hata kama ni mkewe, lakini hakutakiwa afanye mchana wa Ramadhani. Uhilla lakum lailata siyami arrafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, uhilla lakum lailata siyami, mmehalalishiwa nini katika usiku wa mwezi wa Ramadhani, usiku wa funga. Manake mchana mlipofunga, ulipoingia usiku mmehalalishiwa. Ama usiku kabla kuingia katika ibada ya funga ni halali kwenu kukutana na wake zenu. Arrafathu ila nisaikum, maanake ni wake zenu au wake kwa waume zao, kwa kuwa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, nyinyi ndio vazi la kuwastiri wake zenu na wao pia ndio vazi la kuwastiri waume zao. Kwa hiyo usiku wa Ramadhani kufanya jimai ni kitu kinachofaa, ni halali, haina shida. Lakini Ramadhani ishaingia katika ule utaratibu wa kufunga, maanake somo ishaanza, kufanya jimai ni haramu. Mtu mmoja akauliza, vipi pia kufanya mukaddimati? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alijiwa na watu wawili tofauti kwa nyakati tofauti waliopishana vitabu. Kaja mtu wa kwanza alimuuliza, naweza kumbusu mke wangu ilhali nimefunga? Akamwambia hauwezi. Akaondoka. Akaja mwingine baada ya muda kidogo akamuuliza, Rasulullah, naweza kumbusu mke wangu ilhali nimefunga? Akamwambia unaweza. Alipoondoka masahaba akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona watu wawili waliokuja kuuliza swali moja lakini umewajibu majibu mawili tofauti? Yule wa kwanza umemwambia hawezi, na huyu wa pili ukamwambia unaweza, lakini swali ni lile lile moja. Yule umezingatia kigezo gani na huyu umezingatia nini? Akasema yule wa kwanza ni kijana, yule hatoishia kwenye kubusu. Maana tuko pamoja? Wa kwanza ni kijana, damu inachemka, damu iko moto ile, akibusu ataishia kwenye kubusu, atabusu na kubusu. Ndio maana akaambia yule haiwezekani. Lakini huyu wa pili ni mtu mzima, miaka 70 huyu kubusu kwake mpaka apate huo moto saa ngapi? Sababu hana madhara. Ndio maana yule kamwambia hauwezi, huyu nikamwambia unaweza.
Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hudhani kwamba kilichoharamishwa mchana wa Ramadhani ni au ndani ya muda wa kufunga kilichoharamishwa ni jimai peke yake. Watu wanadhani hivyo. Sasa aliwahi kunipigia mmoja akaniuliza hilo swali, hivi inafaa imamu, inafaa mumeo, yani mume kumbusu mkewe wakiwa wamefunga, inafaa? Nikamuuliza nani alofanya hivi au nani unayemuulizia hivi? Akasema mfano, akasema mfano mimi mwenyewe tu. Nikamwambia wewe kijana, haifai. Akasema kuna mtu nimemsikia inafaa. Tena akasema sio kubusu tu, mpaka kwa maana ya kukisi pia inafaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumesema kufunga ni kujizuia na kula, kunywa na vyote vyenye kufunguza katika vyenye kutamanisha. Hivi ukianza kumbusu mkeo ukamkisi, kuna usalama hapo tena? Hakuna usalama, lazima somu itahama. Ndio pale husema hata na wale ndugu zetu ambao mara nyingi hudhani au huchukulia kwamba mwezi wa Shaabani ndio mwezi wa kuoa. Yaani kiingia Shaabani hii ndoa mfululizo, mashekhe wako bize kuanzisha sasa hivi hatari. Wengine huoa mpaka kesho ni Ramadhani, mtu analazimisha aoe leo kwamba shekhe fanye mpango bwana, tuwahi bwana, mwezi usije ukaandama bwana. Udhani kwamba ndio sunna kubwa kuoa ndani ya mwezi wa Shaabani ili Ramadhani apate mtu akumpikia iftari. Wewe unaweza ukaoa ndani ya Shaabani na Ramadhani pia ukakosa na funga yenyewe vile vile. Wazee wetu katika moja ya desturi walizoziweka huku kwetu, mtu anapooa baada hapo hupatwa muda anaambiwa akae ndani na mkewe, ndivyo sivyo? Saba fungate, si ndio? Si ndivyo au sivyo? Siku hizi mnaita kizungu honeymoon. Honeymoon siku hizi watu wanatoka kwenda nje Dubai, kama watu fedha wanazo, wakaenda wakastarehe. Lakini asili wenyewe walipoziweka zile siku saba, ilikuwa ni siku saba ambazo mume na mke wanashinda ndani. Sawa sawa, wanapikiwa kwa maana wakuletewa chakula, au wanakuja mtu kushinda nao kwa maana ya kuwafanyia mahitaji yao muhimu pale, ndivyo sivyo? Miongoni mwa hikma za yale masiku, mume amjue mkewe, mke amjue mumewe, kwa sababu zilikuwa ndoa zile ni ndoa za kidini kweli, kwamba mume anataka kuoa, kijana anamwambia babake, mimi nataka kuoa. Baba anamwambia basi sawa, nimekuelewa. Anaangalia katika ule mtaa au katika mitaa ile au kitongoji kile, ni binti gani hapa anafaa kuolewa na kijana wangu. Akaenda kwa yule mzee akamkosea kijana wake, pengine wakaja kukutana wale wanandoa wawili siku ya ndoa. Sawa, wanapoingia ndani inabidi wazoeane hao. Basi kaeni saba ndani kwanza, maana mkikaa wawili ndani, mwisho wa siku mtakaa kimya, mwisho wa siku mtaongeleshana tu, mwisho mtaanza kuzoeana. Tofauti na maisha ya leo, mtu anakwambia nataka kuoa, na ukimwambia kuhusu habari ya mke, ushapata wa kumuoa, sema kila kitu tayari, nimekuja kwako tufanye mpango, tupeleke barua na kila kitu. Na ukimwambia kwamba yupi huyo unataka kumuoa, akwambia nataka kumuoa yule pale, akwambia yule hafai. Akwambia nimemchunguza kwa vigezo vyote anafaa. Kamchunguzaje? Kwa maana akalala naye. Mzee wangu mmoja aliniambia siku moja alipeleka barua posa mahala huko, akaambiwa katika kanuni za kabila letu, sitaki kusema kabila gani wala sitaki kusema mji gani, lakini aliambiwa katika moja ya kanuni zetu sisi, kabla hatujakupa mke, humtaka mwanamume anayetaka kuoa aje. Akachukuliwa yule mume muoaji anayetaka kuoa na yule binti anayetaka kuolewa, wakafungiwa katika chumba wafanye mapenzi, na kisha tukasikilizia. Baada ya kumaliza tendo lao la mapenzi lile, binti aje atuambie kweli ni mwanamume? Sawa sawa, kweli ni mwanamume au ndio yule laita shababi yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala lilmashib. Yule mzee aliokuwa na maisha amezeeka katika maisha yake na watoto wake wa kiume tupu yeye.
Watoto wanalazimika kumhudumia mzee wao kila kwa kuwekea zamu, kila baada ya muda waje kumhudumia. Ikafika wakati watoto wale wakakaa wakapanga mipango, jamani, tutafanya kazi hii mpaka lini? Tuna majukumu yetu pia, tunamsaidiaje mzee na mkewe kashakufa muda mrefu? Wakakubaliana kwamba wamtafutie mke. Nani atakayekwenda kuongea na mzee ili akubali kuoa? Akatafuta mziwanda wao, bwana wewe, kwa sababu unaongeaongea na mzee unachekacheka naye vizuri, hebu kaongee naye. Yule kijana alipokwenda kuongea na babake, bwana, tumefikiria tukufanya mpango moja mbili tatu, tunasemaje? Mzee akasema, da, yaani katika siku ambayo mmefikiria jambo la maana ni hili, basi fanyeni mpango. Wakamtafutia binti kigori, wakamfanyia mipango na mzee akaoa. Wakamfungia katika nyumba yake mzee, wakamwacha akaondoka, wakijua kwamba leo tumepata amani, tayari binti ataweza kumhudumia mzee, mzee atakachotaka chote atahudumiwa na binti, kwa sababu binti bado mchanga mdogo. Wakaondoka vijana, kila mmoja akaenda nyumbani kwake. Siku ya pili wanakuja kumtembelea baba yao, wamemkuta amekaa barazani, machozi yanamtoka, analia. Wakastuka, imekuwaje tena? Sisi tumemtafutia binti tukiamini kwamba atapata furaha na amani, lakini tunamkuta analia tena. Walipomsogelea baada ya kuongea naye kumoja, imekuwaje? Ndo akawaambia maneno haya, laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima fa'ala lilmashib, lau ujana ungelirudi katika maisha yangu siku moja tu, ningeupa habari namna gani uzee umenichakaza leo. Vipi, imekuwaje? Mbona unatueleza maneno hayo? Nini tatizo? Akasema, mimi wakukaa usiku kucha na binti ile na muhoji maswali tu, unaitwa nani? Umesema una miaka mingapi wewe? Hivi kwenu mmezaliwa wangapi nyie? Kwa hiyo wewe ndo mrefu au ndo mfupi kwenu? Usiku kucha mimi na kazi ya kumhoji kama afisa wa TRA au kama vile afisa usalama, tunatafuta mhalifu yuko wapi. Mimi leo akufikia maisha hayo. Sasa ziko nyumba au ziko makabila leo mtu akitaka kuoa anaambiwa njoo, unataka kumuoa nani? Ah, binti yule pale, na wewe njoo. Haya, nyumba yenu ile pale, nenda kaleni pale, tutapata tutaonana asubuhi. Ikifika asubuhi, binti anaulizwa, vipi, unamuonaje, anafaa? Manake ni mwanamume kamili. Binti akitoa majibu kwamba naam, ni mwanamume kamili, shughuli nimeipata. Akitoa majibu hayo, tayari anakubaliwa yule posa, naambiwa sasa njoo uoe. Lakini akisema kwamba hata yule bwana hata haiwezekani. Kivipi? Nimelala naye usiku kucha anakoroma tu. Hani mwanamume gani huyo akoroma usiku kucha? Tena kufanya nini mimi? Tafuteni mzee mwenzie mumpe. Ndoa imekufa hapo. Maana hawa wamehalalisha zinaa. Wamehalalisha zinaa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika moja ya hadithi, ikifanywa zinaa moja katika kijiji, wale watu wote manake wameihalalisha ile zinaa pale. Si hapo tunapaelewana? Ikifanywa zinaa moja katika kijiji, maana watu wote wameifanyaje? Wameihalalisha ile zinaa, nao pia wamehusika. Nyumba unayokaa wewe, kuna kijana ameingia na binti anazini naye, na wewe unajua, na wewe pia umezini vile vile. Mpo mtaa unaokaa wewe, anaingia kijana kiasi kwamba anabadilisha wanawake, na wewe uko katika mtaa ule ule unamuona, unasema ah, mashallah, kijana huyu ananikumbusha ujana wangu, huyu kijana huyu, na wewe pia umekwenda na maji. Ikiwa mwenye kusaidia kheri na anapata ujira wa kheri, vipi anasaidia shari? Kwa nini asipate malipo naye ya shari? Kwa hiyo kukutana na mkeo au kukutana na mke na mume katika mchana wa Ramadhani kunasababisha kupata madhambi ndani yake na kunasababisha pia kutakiwa kulipa Ramadhani ile pamoja na kafara kubwa hiyo ambayo imesemwa. Akikosa, kama hawezi kufunga miezi miwili mfululizo, ukiambia miezi miwili mfululizo maana yake ni 1 mpaka 60. Sio unafunga leo, kesho, kesho kutwa, baada ya wiki moja, acha leo nipumzike kidogo. Ukiachia unaanza tena moja. Na hiyo ni kwa kila mchana mmoja ulioharibu ndani ya Ramadhani. Kama uliharibu michana mitatu, maana yake 60 mara ngapi? Mara tatu. Kama uliharibu wiki nzima, maana yake wewe tena wewe hatari. Tumefahamiana vyema?
Aliftaru fi Ramadhana arba'atu anwa, kufungua katika mwezi wa Ramadhani kuko namna nne. Kuna kufungua ni wajibu katika mwezi wa Ramadhani kwa huyu, kwa mwenye hedhi na mwenye nifasi. Kuna kufungua ni jaiz, huyu ni kwa msafiri na mgonjwa, na kuna kufungua sio wajibu wala sio jaiz, huyu ni mwenda wazimu. Kuna kufungua ni haramu. Wa muharramu ni kaman akhara qadaa Ramadhana ma'a tamakkunihi hatta dhaqa alwaqtu anhu. Kuna watu tuliwazungumza siku ya Ijumaa ile iliyopita. Kuna watu wana madeni ya Ramadhani, na wakati mwingine hudhani kwamba kwa kuwa Ramadhani ya mwaka juzi ndo niliacha, Ramadhani mwaka jana ndo niliacha zile siku, Ramadhani hii inaingia, ikiingia Ramadhani mimi nimesamehewa lile deni. Utaratibu huo hakuna. Sheria inakwambia katika watu ambao hawatakiwi kula mchana, miongoni mwao ni huyo ambaye amechelewesha kulipa masiku anayodaiwa katika Ramadhani iliyopita. Si unadaiwa siku 5 ya Ramadhani iliyopita, si ndio? Leo Shaabani 16, sawa sawa. Ikifika Shaabani 24, maana yake tumebakisha siku za uhakika za mwezi wa Shaabani ngapi? 5, sawa. Mwezi unaweza ukaandama 29 au tukamaliza 30, si ndivyo? Kwa hiyo ikifika 24 tuna uhakika wa siku 5 za kuwemo ndani ya Shaabani. Sheria inakwambia wewe hautakiwi kula mchana ndani ya siku 5 hizo. Yaani maana yake lipa madeni yako ndani ya hizo siku 5, kwa kuwa umechelewa kule kwenye khiari. Hapa ni lazima. Tumeelewana uzuri? Usipolipa Mungu utakutana naye katika namna ambayo utajua namna ya kujielezea wewe baada ya kuonana naye, kwa vile kwa kuacha yale malipo ambayo ulitakiwa kuyalipa. Tumalizie kipengele cha mwisho, anasema waqsamu liftari arbaa, na mafungo au vigawanyo vya kufungua ni vinne. Ma yalzamu fihi alqada'u walfidya, kuna namna ambayo mtu akifungua anatakiwa aje alipe ile Ramadhani yenyewe pamoja na kutoa fidia, kama ambavyo tulielezea sana katika khutba ile. Kuna mtu akifungua Ramadhani anatakiwa aje kulipa ile Ramadhani pamoja na kutoa fidia. Mfano huyo tuliomzungumza aliyekutana na mkewe mchana Ramadhani, sawa sawa, anatakiwa alipe pamoja na fidia au na kafara hiyo. Lakini fidia pia ni mfano yule ambaye amefungua katika mwezi wa Ramadhani kwa sababu ya mimba aliyokuwa nayo, lakini anachokiogopea ni usalama wa mtoto, au amefungua wakati ananyonyesha ndani ya Ramadhani, lakini anachokiogopea ni usalama wa mtoto, huyo atalipa ile siku ambayo amezifungulia pamoja na kutoa fidia, sawa. Lakini la pili, ma yalzamu fihi alqada'u duna alfidya, ni yule ambaye anatakiwa alipe lakini hana fidia hiyo, na hawa ndio wako wengi. Mfano wale ambao wanaingia katika ada zao za Ramadhani, wale ambao wanaumwa, wasafiri, muda kuwa haijapinduka Ramadhani nyingine ya pili, anatakiwa alipe tu bila fidia hii, sawa sawa. Na watatu ni yule ambaye ma yalzamu fihi alfidya duna alqadha, ni yule ambaye ana wajibu wa kulipa, wa kutoa fidia, lakini kinyume na kulipa, yaani anatakiwa atoe fidia tu. Ni nani huyu? Ni watu wawili hao. Kuna sheikhun kabir, ni shekhe mtu mzima ambaye umri wake umekwenda, hawezi tena kufunga, au kuna yule mgonjwa ambaye hatarajii kupona tena. Madaktari wanasema kwamba huyu hawezi tena kupona maradhi yake, huyu atakuwa anatoa kibaba tu kila siku kama uwezo huo anao. Na mtu wa nne ni yule ambaye yeye hatoi fidia wala halipi Ramadhani kwa kufungua. Huyu ni yule mwenda wazimu ambaye hakukusudia ule mwenda wazimu wake, yaani imemtokezea tu kwamba kaingia katika mwezi mchanga. Kama umempata siku moja siku mbili, akikaa sawa ataendelea na Ramadhani. Zile siku ambazo imemkuta ile hali, anakuwa ni mwenye kusamehewa. Hayo ni machache yanayohusiana na mwezi wa Ramadhani. Ni mengi sana yanayotakiwa kujulikana katika mwezi wa Ramadhani, lakini kwa kuwa tutakuwa na darasa zetu zile za mchana, tutakuwa tunaambiana mengi pia kuhusiana na kuwa makini katika Ramadhani na funga zetu. Lakini cha kufungia tu kwamba kuna watu huaminishana kwamba anayefunga bila ya kusali saumu yake iswihi.
Anayefunga bila ya sala saumu yake haisihi, si ndio? Wapo watu hao kwamba wewe ukifunga bila kusali saumu yako haisihi. Tumeona katika mambo ya mtu anayemfanya saumu yake isihi hakuna sala. Sala ni kitu kinachojitegemea na saumu ni kitu kinachojitegemea. Mtu akifunga panazingatiwa vile vigezo katika kufunga kwake vimetimia. Vikitimia saumu yake imesihi. Sasa saumu yake imesihi. Masala ya kusali, asiposali atalipwa madhambi kwa kule kutokusali kwake. Hii haijalishi ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani. Kwa hiyo mtu akiwa hasali ila anafunga atapata malipo ya kufunga kwake, lakini atanyimwa malipo ya kusali kwa sababu yeye hasali. Tumeelewana? Lakini muhimu zaidi au muhimu kwako ni kuhakikisha unasali na unafunga, kwa sababu zote ni nguzo za wajibu na ni faradhi katika maisha yako unayotakiwa uweze kudumu nazo. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alayhi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.